Yule mwenzangu sana. Sawa, mimi wanauliza ainisha maeneo mwenzako katika nini? Ai sema yule mwenzangu sana, tulisoma wote primary. Baada ya pale mimi nilimaliza pale, sikutaka kusoma, mwenzangu akaendelea. Kuanzia hapo hakuwa mwenzangu. Umeelewa msichana wangu? Yule Walidi mwenzangu sana, ainisha mwenzangu sana, tunakaa wote Magomeni, lakini kuna baadhi ya maeneo si mwenzangu. Tunatakiwa tuwe wa kweli hivi. Mswalini Mtume Muhammad. Mwenzio sawa katika nini? Mmoja katika wanachuoni aliwahi kusikika akisema, sahri litankihi alulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi aabitu saharana duja wa tabituhu yauma wa tabghi ba'da dhaka lihaqi. Beti nyingi mimi nimeichukua ya juu na ya mwisho mwisho. Anasema mimi kukesha usiku kwa ajili ya kupandanisha masala ya kielimu, masala ya kifiqhi, masala ya kitauhidi, masala ya kitajwidi. Nafanya kazi usiku mimi kuchanganya elimu. Hivi nikichanganya hii na hii napata nini? Manake usiku mimi kukesha kwangu ni kwa ajili ya kutwalii aladhu li. Mkesho huo kwangu mimi ni mtamu zaidi, naona raha kukesha nikisoma min wasli ghania wa tibi inaqi, kiufupi kuliko kukumbatia, kuliko mimi kulala macho na twalii kutwa namna usiku kucha. Na acha kitabu hichi, nachomoa kingine, naunganisha na hapa, bado natambaa kitabu kingine nimekiweka kule, natafuta mpaka usiku unakwisha. Nasema katika hali kama hii kwangu mimi naona tamu min wasli ghania, kuliko kukumbatia mwanamke mzuri, msichana aliokamilika kila kitu na hina zake. Msalie Mtume Muhammad. Kabla sijaendelea, wewe unaona ladha nini kutwalii kulala na mkeo? Anasema mimi kutwalii kwangu ni bora zaidi kuliko kujifunika. Kisha akasema hivi, aabitu sahrana duja, mimi usiku na kesha kwa ajili ya hayo, watabituhu nauman, lakini wewe unaupitisha usiku wako umelala. Watabghi baada dhaka lihaki, kisha unataka kufanana na mimi. Si ni watu wawili, hata kama tunakama wawili tofauti, hata kama tunaswali msikiti mmoja. Inaeleweka? Si sisi ni watu very parallel kweli, tunakaa Magomeni moja, lakini mimi na wewe upande huu hatufanani. Mimi kipo ninachoshughulika nacho na wewe kipo unachoshughulika nacho. Kwa hiyo ukisema yule mwenzangu sana, sema mwenzangu sana kwa sababu kadha kadha, sio mwenzangu sana biljumla, hamna kitu hicho. Ndio haya anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaman kana fasikan, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan. Mungu anasema haiwezekani. Mimi nina imani kamili. Ikisema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, mimi nimo, nitafanana na fasik? Anajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufanani, hawafanani wale wawili. Hili ndio jicho la kimungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mmoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana thamani kubwa zaidi kuliko mwingine? Twende tukatafute thamani ya imani ili tuingie katika utukufu wa daraja kwa uwezo wake na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu almubin. Kama nilivyosema, tutasoma aya zetu mbili tupate uradi. Sasa hivi kila mwenye msaafu analo jicho afungue.